Ambacho kinaitwa good afternoon kwenye mwili wa mwanadamu, zaidi sana kwenye maeneo ya kichwani hivi, kipo maeneo gani?
Mdomo.
Mdomo. Okay, nakuaje? This is Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ na leo niko na moja kati ya piskali wa camp ambao wanamuita Mlala Oji, ni moja kati ya piskali ambao tunakubali sana kutoka Nyarugusu, sio bana? Behind the camera is best shooter anamuita Mr Nice, Mr Money, sio? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Harakati.
Kwa sawa.
Umewaka sana, mtoto wa wapi leo?
Hakuna, nipo nyumbani tu nimetulia.
Kama hivyo. Hivi ni sehemu gani ambazo ni lazima uzitembelee kwa siku? Yaani kama sijafika sehemu fulani sijajisikia vizuri.
Hakuna.
Ama ni kukaa nyumbani tu na riziki. Au sio? Wewe ni mpenzi sana wa simu, kutumia sana simu.
Hakika.
Ni mtandao gani ambao unapenda kutumia sana kati ya WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram, TikTok, YouTube?
Facebook.
Ndio, ni kwa nini?
Ndio mtandao napenda tu.
Kabisa. Labda ni mpenzi sana kufuatilia sana hapa kutoka Nyarugusu.
Kufanya?
Wewe ni mpenzi sana kuweza kufuatilia sanaa hapa kutoka Nyarugusu.
Kawaida tu.
Unaifuatiliaga sana wasanii hapa kwetu. Ni msanii gani ambao waga nakukosha sana?
Follow.
Follow guys. Na ni kwa nini?
Na
Unaelewa unakaa katika kijiji cha na Nyagomeni yupo kwenye kijiji chenu hapa, lakini haujaniambia kwamba unamfagilia sana yeye.
Kila mtu na kimwa anapenda.
Kila mtu anawake ambaye anampenda. Dada bana, ni moja kati ya siku ambayo nimeamua kupiga na wewe story kuweza kufanya baadhi ya challenge. Upo tayari?
Nipo tayari.
Sio? Eh bana, turudi nyuma kidogo, labda kwa wale ambao wakufahamu kwa kupitia Drama TV Online mafansi, labda unaitwa nani?
Naitwa Mlala Oji.
Mrs nani?
Mse Single
Mrs Singogele. Kuna mtu anaitwa Mrs Singogele ama Singogele ama kuna mtu mwingine?
Hakuna.
Ama ndio upo single hivi kabisa?
Niko single.
Eh bana, hivi ni kijiji gani ambacho kinaitwa Dar es Salaam hapo kutoka Nyarugusu?
Hakuna.
Hakuna. Hivi pilau ni mchanganyiko wa viazi, mayai na nini?
Pilau. Pilau ni aina nyingi.
Ah, mimi sijui, ndo nakuuliza wewe, pilau ni mchanganyiko wa viazi, mayai na nini pia?
Vyote. Yaani
Yote. Okay. Hata kiungo ambacho kinaitwa good morning kwenye mwili wa mwanadamu kipo maeneo gani?
Good morning. Hakuna.
Hakuna.
Nafahamu.
Ufahamu. Kweli kabisa. Ni nini?
Salamu.
Ni salamu. Ala, sasa mimi sijasema kwamba ni salamu. La. Kwenye mwili wa mwanadamu kiungo ambacho kinaitwa good afternoon pia.
Si utampatia mtu mkono, unamsalimia.
Ndio hivyo. Okay. Hata kiungo ambacho kinaitwa good afternoon kwenye mwili wa mwanadamu zaidi sana kwenye maeneo ya kichwani hivi kipo maeneo gani?
Mdomo.
Mdomo. Good afternoon. Okay. E bana, labda kiupande mwingine wewe ni moja kati ya wanawake ambao mnapenda sana kujiposti sana. Na kwa nini haujawahi kuposti Bia Mbese?
Sijawahi tu kuposti.
Vimeshavuja huko, sina taarifa.
Sio vitu vyangu.
Vitu vyako. Na unaweza kuwashauri wadada ambao waga wanapenda kufanya sana hali kama hizo, ambao wana hali kama hizo?
Watulie tu.
Watulie tu kabisa.
Maana natuma sio wanawake wote tukue, yaani tuonekane tuna tabia hiyo hiyo.
Okay. E bana, jana katika pekua zangu za mitandaoni bana, nimeweza kukutana na dada fulani ambaye anasema kwamba ashawahi kufanya mapenzi na mbwa. Dada, kiupande wako hili swala hapa, baada ushailisikia vipi?
Nishaliona mtandaoni.
Ushaliona mtandaoni? Umeona wakifanya ama umelisikia?
Amna, nilisikia. Yaani sikuona.
Ulisikia. Ulichukuliaje hili swala?
Tichukuliaje mwenyewe ndo anasema.
Ndio nasema.
Ila kuna mtu aliona, kama kuna waliona mimi sikuona.
Okay. Unaweza kumwambiaje sasa?
Acha tabia kama hizi.
Acha tabia kama hizo. Kabisa. Kati ya Follow na Nyagoman pamoja na Kizo Boy OBO, ni yupi msanii ambaye anaweza akakutoa out na ukakubali?
Hata mmoja.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe tunajitoa out. Hadi nitolewe na msanii.
Okay. Mwenyewe unajitoa out. Lakini wanasemaga out haipendezi mpaka mwe wawili.
Sinatoka tu.
Unatoka mwenyewe.
Na rafiki.
Okay. The next challenge. Eh bana, labda sasa kiupande mwingine, tuseme kiupande mwingine sawa. Kati ya mme wa mtu na pesa haramu, kipi ambacho show kila sana wewe?
Hata kimoja.
Kimoja. Hapo nimeweka lazima uchague kwa sababu najua kwenye maisha ya kila siku ya binadamu lazima hilo swala liwepo.
Hata mmoja. Swali ngumu hilo.
Ni swali ngumu. Hauwezi ukanijibu. Ama ushawahi kudate na mume wa mtu?
Kawaida. Hakuna mume wa mtu.
Kawaida. Hivi mume wa mtu wote akijilengesha unapita naye?
Au sio? Okay, labda kwa swala lingine pia, hivi ni kitu gani ambacho kiwaga kinakudisappoint sana kwa madada wapo kutoka Nyarugusu?
Kufanya?
Kitu gani ambacho huwa kinakukera sana kwa madada wa hapa?
Hakuna, kila mtu na kuishi kwake.
Mtu na hali yake
Kila mtu na hali yake, sinampendea mwenzangu aishi hivi venye hataki.
kabisa. Hiyo imeeleweka. Labda kwa wale madada ambao wanakutazama kwa sasa hivi hapa kupitia Drama TV, labda unaweza kuwaambiaje?
Sina cha kuambia, tofauti na wapenda tu.
Okay. Swali la mwisho. Kati ya Kani Boy, Drama Boy, pamoja na Good Mr. Nice, pamoja na Nigaman, pamoja na Sapo, pamoja na wanamuita Kaplani. Hivi ni ex wako yupi hapo ambao uliachanaga naye bila wewe mwenyewe kutaka?
Hakuna, na hakuna mtu nishawahi kudate naye kwa wote.
Hakuna. Sio. Bana, shahidi Mwenyezi Mungu, huyu hapa ni Drama TV, mimi ni Tage Kevo, na hii hapa bana ni moja kati ya media ambayo nakusogezea taarifa zile nyeti kabisa ambazo zinatokea kambini ya Nyarugusu, na hapa niko na Mlala, wanamuita Mrs. Girl. Mrs. nani tena?
Mimi si single girl.
Mrs. Single Girl, kama Mrs. Girl. Bana, tutane kwa wakati mwingine. Ciao.